Zote. Na umeona kazi anayofanya ni ngumu. Na lakini rais katika mkoa wetu wa Mara ametuletea tena, unaona uwanja wa ndege sasa inavyokwenda kasi na inatengenezwa. Hii soko watu wamepigia kelele sana, soko linu la Tarime hapa. Unaona inavyokwenda kasi. Lakini umeona juzi alikwenda Kwangwa pale pia anahakikisha kwamba Kwangwa iwe hospitali ya rufaa. Lakini walaji ndio wamekuwa wingi. Lakini kwa sababu rais ana vyombo vingi atakuja kuangalia. Siku ile nilivyoongea pale rais yupo, ililetea maneno mengi sana. Watu wakasema, wafanyakazi wakasema, watu wakanichukia, hata wa ndani ya chama, hata viongozi wengine wa mkoa, viongozi wengine wa wilaya, hata wateule wengine wa bunge wakanichukia sana. Na narudia, mkuu wa mkoa afanye kazi yake aliyopewa na rais. Hakikishe wale wote wabadhirifu anawasimamisha na wafikishwe polisi, wengine wafikishwe mahakamani. Mtu huwezi kula hela kila siku kila siku. Umeona nyinyi wenyewe waandishi wa habari nzuri, mimi ndio maana nawapongeza. Umeona simenti zilizoganda katika halmashauri ya Tarime ya vijijini. Kwanza nilitembea nikaenda pale hapo Manga hapo. Tukakuta simenti imeoza karibu 300, rangi zimeganda, nondo zimezikwa na mchanga. Lakini tulikuta choo haijaisha, lakini imeshakula milioni 20 hapo. Lakini halmashauri hii, unajua mimi napenda ukweli. Hii kwa mwenyekiti wa wilaya ya halmashauri Bwana K, kwa hili alifanya vizuri kuweka haya mambo hadharani, kuona zile simenti nyingi karibu 3000, zile simenti zimeganda, mbao zimepelekwa zimebaki, mabomba yamebaki, nondo yamebaki. Sasa hii ina maana inaharibu pesa ambayo ingetumikia wananchi, ambayo ingejengea wananchi hata shule. Vitu vinapelekwa nyingi kuliko uwezo wa ile nyumba. Nyumba inachukua kidogo, lakini vitu vinapelekwa. Lakini mimi ningeomba mkuu wa mkoa pia, makandarasi waliokuwa na supply ya vitu nao waulizwe, wakamatwe na wao waujiwe kwa nini walikuwa na supply vitu vingi kuliko jengo linalojengwa. Kwa sababu tukiwaacha na wao watasema aliyekuwa anakula nao, kwa sababu watu walikuwa wanalipa hela. Saa zingine nimepata taarifa nilionayo kwamba wakandarasi walikuwa wanapeleka, wakishapeleka vikizidi wanachukua wanaleta, wale wanunuzi wanakuja wanachukua kitu kidogo kwao. Sasa wewe simenti 600 inaganda, halafu huyu mtu leo yuko bado kazini, ambapo hizi simenti wangegawa katika wilaya nzima zingefanya kazi kweli kweli.